Shamba la miti la Rubale ni miongoni mwa mashamba 26 ya serikali ambayo ni ya miti ya kupandwa ambayo yako chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Shamba hili lina safu mbili. Kuna safu ya Maruku na safu ya Kajunguti. Shamba letu lina jumla ya hekta 6,734. Shamba letu liko ndani ya wilaya tatu: wilaya ya Bukoba mjini, wilaya ya Bukoba vijijini na wilaya ya Misenyi. Ndani ya shamba letu la miti la Rubale tunayo hifadhi ya misitu ya asili ambayo ni maeneo oevu ambayo ni kwa ajili ya vyanzo vya maji. Vile vile tuna miti ya kupandwa. Miti tunayopanda kwenye shamba letu la miti la Rubale ni aina ya misindano, Pinus. Tuna spishi maarufu mbili ambazo tunazipanda kwenye shamba letu. Tuna Pinus caribaea na Pinus tecumseh. Pamoja na shughuli nzima ya upandaji miti, tuna vivutio vya utalii ikolojia ambavyo viko ndani ya shamba. Tunayo maporomoko ya maji ya Kyamnene Waterfall A na Kyamnene Waterfall B. Vile vile tunalo pango la kihistoria ambalo limo ndani ya shamba. Pango hili linasemekana ndani ya vita vya Kagera mwaka 1978-79 lilitumika katika harakati za ukombozi wa nchi yetu. Mwalimu Nyerere na vikosi vyake vya ulinzi na usalama walijihifadhi kwenye ile pango kwa ajili ya kuandaa mashambulizi dhidi ya Nduli Idi Amin. Pamoja na shughuli nyingine zinazoendelea ndani ya shamba, tunayo rest house ya shamba. Hii ilipo ndani ya shamba la miti la Rubale. Rest house ya shamba hili ipo kwa ajili ya wageni wanaotutembelea ndani ya shamba. Wageni wanapofika hapa kujionea shughuli nzima za uhifadhi wa mazingira, wanapata sehemu nzuri ya kupumzika pamoja na kulala. Pamoja na kulala na kupumzika, lakini wanajifunza kitu kuhusu uhifadhi wa mazingira na hali nzuri ya hewa tulionayo ndani ya shamba la miti Rubale. TFS tunashirikiana vizuri na wananchi, hasa wanaozunguka shamba letu la miti la Rubale. Wananchi tunawapatia ajira za muda, mfano vibarua katika mashamba, kufyeka shamba, bustani, kazi nzima, shughuli nzima za kibustani. Vile vile shamba letu limekuwa na mgao wa miche kila mwaka. Tuna miche tunawagawia jamii kwa ajili ya kupanda kwenye maeneo yao. Ukiangalia vizuri maeneo yote yanayotuzunguka ni watu wana woodlot vyao, kwa ajili wanatoa miche huku shambani wanapanda. Kwa hiyo tunahifadhi mazingira vizuri kwa kushirikiana na wananchi. Vile vile tunatoa huduma saidizi kama kutokea mgonjwa wa dharura kwa wanakijiji wanaotuzunguka tunawapatia usafiri. Ikitokea ujenzi wa taasisi wakiomba msaada tunawasaidia pale tunakoweza. Kwa hiyo tuna ushirikiano mzuri na wananchi wanaotuzunguka.
Mimi ni mmojawapo ya wananchi waliozunguka maeneo haya ya msitu wa Rubale ulioko Maruku mkoani Kagera hapa. Faida ya kwanza sisi tuna faidi kupata vibarua vya kazi na tunashirikiana kwa mambo mbalimbali. Hata sisi wenyewe tunawaunga mkono, hata moto ukitokea tunashirikiana, tunaenda kuzima moto. Tukiona mhalifu lazima tumtolee taarifa kuwa ni mhalifu anataka kutuharibia misitu. Tunasaidiana kutunza vyanzo vya maji na mambo mengi mengi, hasa hata tukipata mgonjwa tunasaidiwa usafiri. Wananchi wenzangu wasichome moto ovyo. Bahati nzuri hii ofisi imetusaidia sana, inatupa hata miche ya kupanda vijijini ili kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Hivyo naomba tushirikiane sana na hawa TFS waliopo karibu na sisi tuweze kudumisha ulinzi wa mazingira.
Kuelekea wiki ya mazingira, natoa rai kwa wananchi wanaozunguka shamba, maana tunakoelekea ni kipindi cha kiangazi. Changamoto kubwa inayokabili shamba ni uchomaji wa moto wa ovyo. Kwa hiyo naomba wananchi waelewe kwamba mazingira ni rafiki kwa kila mwananchi. Tukihifadhi mazingira ndo tunapata uhai na hewa safi katika maeneo yetu tunayoishi. Kwa hiyo nawahamasisha wananchi sana, msichome moto, mzidi kulinda mazingira kwa faida ya kwetu ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.